Usije ukajivuna.
Lest you boast.
Ndio nimekuwa nikiwaza pani shetani amechallenge watu leo.
That's why I've been thinking the devil has really challenged so many people.
Maana mlifika mahali mkaacha kumwamini yeye aliye wokovu wetu kwa neema, mkajiamini mwenyewe, ukategemea haki zako, kusema kwako kuzuri.
Because you got to a point and forsook believing in him who came for us, but you believe in yourself. You lean on your rights. How you share your issues well.
Ndio maana neema ya Mungu haifanyi kazi kwa wengi.
That's why the grace of God is not working in many.
Kiburi.
Pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukiona mwingine ana dhiki unasema yule inaonekana hatubu laana zake yule.
When you see one with a problem, you say maybe he's not repenting his sins.
Usijue wewe hukuokolewa kwa sababu ulitengeneza maneno.
Not knowing you are not saved because you amended your issues.
Uliokolewa kwa yeye aliyekuja uokoke.
You are saved through him who came for you to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi kiliingia humo, na mwenye kiburi hushushwa.
Pride came in somewhere. And one who is how to will be abased.
Ndio weza kuona kushushwa kwa wengi, maana hawakumwamini yeye aliyo.
You will see many being abased because they didn't believe in him who came.
Haleluya.
Hallelujah.
Walitegemea haki zao,
They depended on their rights
wakamwacha yeye aliye wokovu.
and forsook him who is the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 5 kuanzia mstari wa kwanza uendelee.
Read for us from chapter 5 from verse 1 downwards.
Basi mkisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, kijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. And not only so, but we glory in tribulation also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
He says,
tumepewa,
we've been given
tumepata kwa njia ya imani.
by faith
Neema tulionayo ni kwa njia ya imani
the grace we have by the way of faith
ambayo tunasimama ndani yake
that we are standing in,
na kufurahi kwa utukufu wa Mungu.
and rejoicing in the glory of God.
Wala si kwa hilo tu,
And not only in that,
tufurahi pia katika dhiki, tukijua kabisa kwamba dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
we also glory in tribulation, knowing that tribulation worketh patience.
Dhiki ije alafu utulie,
A tribulation to come, then you settle down.
unaona moyo wako umekuwa thabiti katika Mungu.
You see your heart is very firm in that challenge.
Dhiki ije maishani mwako na umtumaini yeye Bwana Mungu wa,
A tribulation to come in your life, then you trust in him, the Lord, God of.
na uvuke katika dhiki hiyo,
Then you cross over from that tribulation.
unapata uthabiti wa moyo.
You get the firmness of heart.
Na uthabiti wa moyo, haleluya,
And the firmness of heart, hallelujah,
utajisikia umepata uthabiti wa moyo.
you'll feel you've got the firmness of heart.
Kwanza unaombika saburi.
First of all, you have the patience.
Saburi inakupa uthabiti wa moyo.
Patience gives you the firmness of heart.
Saburi ni uvumilivu, subira.
Patience is perseverance.
Subira itakufanya kumungojea Bwana.
Perseverance will make you to wait for the Lord.
Wema haujaja, ni dhiki iliyo pale, lakini saburi ya moyo, subira moyoni, kumngojea Bwana moyoni kutakufikishia mema ya Mungu.
You have problems, nothing good with you, but the patience in your heart, patience in your heart, waiting for the Lord in your heart, it will get to the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona moyo wako umepata tumaini,
You will see your heart getting the hope.
umepata tumaini, imani imeongezeka, uthabiti wa moyo umeongezeka.
You've got the hope in you. The faith has been added. The firmness of heart has been doubled.
Na anasema tumaini halitayarishi.
And he says, hope doesn't ashamed.
Mtu anayemtumaini Mungu aibike kesho, hata waseme alisema amemtegemea Mungu, haya na ajiokoe sasa.
One hoping in God, to be ashamed tomorrow, people to mock you. He said it depends on God. Now let him save himself.
Wakadhani imekwisha.
They thought it's ended.
Siku ya tatu yuko nje,
Third day he was out of the sepulchre because he depended on God.
maana alimtegemea Mungu. Haleluya.
Hallelujah.